Samson Mbangula ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule. Ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba, anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka mstari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kushingo, masela kuku kishingo, mnyama anachinjwa hapa. Lile jambia la Samson Mbangula linawachinja Simba Sports Club. Ni Tanzania Prisons, they taking a lead here. Mji Kasoro Bahar unamfanya Che Fondoh Malone ukuta wa Yeriko awaze imekuwaje umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka. Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea. Ni counter attack, aishi kula chuma hiyo. Ni counter attack, aishi kula kirungu hicho. What a goal! Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha ya dunia ile, ni kama yupo kwenye Olympic. Watu wakaona vumbi, watu wakaona upepo, watu wakaona kama hivi jinamizi linakuja, akaweka kirungu kwenye ukoko. Ahmed Ali kimya, anasikitika, anaona Simba amechinjwa. Prisons, mwanamama anakata mayenu, mwanamama anasakata rumba. Ni Mbangula sasa, Mbangula, Mbangula afana lak, mnyama amekula virungu viwili. Simba anaendelea kuwa nyuma ya nondo, Simba anaendelea kuwa korokoroni, anapigishwa gwaride mnyama Simba, nyuma geuka mbele, tembea, wap wap. Prisons wanachinja goli la pili, ni yule yule the master himself, pasi milioni mzaramo wa Simba Juma Chali Hoi bin Taban, last born wa Simba anasema balaa gani hili? Anatoa kucha sasa. Fabrice Ngoma anaona ndo shughuli aifanye. 2-0 Simba, Simba, Simba mara tatu na waita wako chali. Mbangula amekontrol mpira, Inonga amekwenda kuanguka, kizunguzungu, kigumizi, keke keke. Aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, Tanzania 1 best goalkeeper, bonge la tobo, ball on the net, Koplo Mbangula. Wanaambia sisi ni maafande hapa, ipo mtaeleza, mtasema. Na aliyepinduliwa ni Kennedy Wilson Juma, kizunguzungu kama chapati. Wa hawa wanakwenda kushangilia. Tazama, mtu amevua shati pale, mzuka ni mwingi kwa Tanzania Prisons. Simba ana concede magoli mawili. Ukuta wa Yeriko anatamani chozi limtoke. Pembeni yake ni Tobias Sebastian. Hao wapo kuku kishingo, Masela kuku kishingo. Ni furaha sana kwa maafande wa Tanzania Prisons wa Jela Jela Original. Simba nyuma ya nondo kwa mara nyingine tena. Yule yule Samson Mbangula, bao lake la saba msimu huu. Ambia Doze, huu ni Laurian Mpalile, mlinzi wa zamani wa Tanzania Prisons, sasa hivi ni manager wa timu ya Prisons. Yuko pale mwamba wa Lusaka, inajaribu kupigwa kule nje. Kila anachokifanya Simba kinakataa, ni off target. Bakara alitandika mpira ukaenda kumbabatiza Kimenya. Ukisikia hesabu zinakwama ndo hizi. Edwin Barua weka chini chini kule katika nafasi ile. Ngoma Fabrice! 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 Fabrice Luamba Ngoma.
Tengeneza moja katika scoreboard ya Simba, ni kama namnyanyua Simba ndani ya nondo. Warembo wanasema bado, Warimbwenu wanasema kazi bado ipo. Tanzania Prisons wanaruhusu bao dakika 90 ya mchezo. Midfield teacher Fabrice Ngoma anapiga risasi kwa Amos Yona, wanateleza, wanaanguka tu pale, matikiti yanadondoka, yanadondokea, mpira ndani ya kamba. Ni moja kwa Simba, hawana cha kupoteza. Shangwe nderemo kwa wasichana, wanasema kasi bado ipo, lakini wapo chini ya nondo, bado ni 2-1. Kazi haijaisha, kazi haijaisha. Simba ni kama anajaribu kufufuka hivi. Simba ni kama anajaribu kupiga chafya ndani ya jeneza. Kazi haijaisha, kazi bado wanao tena. Pa Omar Jobe weka ndani kule, off target. Simba wanachopambana hapa ni kutafuta namna ya kufanya, pengine kwanza kupata bao